Humanity. Praise the name of the living God. So nataka tuangalie in the book of Isaiah chapter number 53. Bible inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Amen. Bwana asifiwe. Hii ni description ya Yesu Kristo ambaye Isaiah anaiona more than 1,000 years kule mbele. Anatabiri kuhusu Yesu Kristo. Anaanza because Isaiah alikuwa nabii. Mungu amempatia hii maono. Anaanza kutabiri kuhusiana na Yesu ambaye atakuja huko mbele. Because hakukuwa na picture kamili ya Yesu Kristo. So alikuwa anapeana maneno tu kulingana na vile Roho Mtakatifu ameweka katika moyo wake. Anapeana description, na ukiangalia the description inakuja inamwangukia Yesu pasipo na kuongezeka, pasipo na kupunguzwa. Amen. Why? Because the Holy Spirit is perfect. Look at your neighbor, mwambie Roho Mtakatifu ni kamilifu. Kile anasema inakuwa hivyo, si ndio? Na pia siku ya leo atasema kwa maisha yetu. Are you ready? Kile atasema itakuwa kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. So anatupatia vile Yesu wako, anatupatia umbo la Yesu. Anasema Yesu umbo lake hakukuwa na uzuri. Si mliona mahali alizaliwia? Last time tuliona vile Yesu alizaliwa. Alizaliwa katika hori. Are we together? Alizaliwa katika hori la ng'ombe, si ndio? Na pale unapata hiyo wakati hakukuwa na diapers. Thank God sasa kuna diapers. Amen. Yesu malodging zote zilikuwa zimejaa because hiyo wakati walikuwa wana take census. Sasa Yesu alizaliwa, waliangalia wakapata, unajua sasa ile leba ilishika Mary, na leba ikikushika mahali imekushikia hapo ndio unatoa ile baraka. Praise the name of the living God. Na si ndio unaona kuna watoto wengine wanaitwa Nasimiu, wengine Wangila, si ndio? Wanjala, kwa sababu haiwezi ngojea siku wakati ati njaa ipite nafula. Si wako? Praise the name of the living God. Wangila ni wale wenye walikamatiwa kwa barabara, si ndio? Praise the name of the living God. Sasa Yesu sijui tungemuhitaji wa ng'ombe. Praise the name of the living God. Kama ingekuwa kwa culture yetu tungemuita hivyo. Amen. Ama ing'ombe. Wa ng'ombe kwa Kikuyu inaingia wa ng'ombe. Praise the name of the living God. Yaani alizaliwa katika hori la ng'ombe. So hiyo leba ilipatia Mary pale karibu karibu, na akapatiwa the only thing angepatiwa, because pia hawakukuwa well off, hawangeweza kuafford lodging. Wakapatiana kaka sehemu pale mahali ng'ombe zinakulia. Sasa wakatandika zile nyasi, wakatandika ile kagunia pale. I think ile nap yenye walikuwa wanakamulia ng'ombe hiyo. Wakikamua wakipanguza matiti ya ng'ombe ndio walipanguzia Yesu. So alichukua the least level of poverty. Angalia mwenzako mwambie Yesu alichukua poverty ile ya mwisho kabisa. Amen. He took it. So Bible inatuonyesha hapa vile Isaiah anamdescribe Yesu. Anamdescribe very perfectly. Sasa ndio nimesema I want us to look at the suffering Christ. Kristo ambaye aliteseka kwa sababu yetu sisi. Na hiyo mateso Mungu aliiweka kwake na sababu. Amen. Hallelujah. Praise the name of the living God. Are you there? Verse number 3 inasemaje? Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha uso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Praise the name of the living God. So number 1 hapo tunapata ya kwamba mateso ya Yesu Kristo yenye alipitia ya kwanza ni ya madharau. Amen. Hebu niulizie jirani yako, umewahi fanyiwa madharau? Eh? Bwana asifiwe sana. Yesu alidharauliwa. Bible inasema ya kwamba alidharauliwa na kukataliwa na watu. Na hakuna kitu mbaya kama kudharauliwa na kukataliwa na watu. Mpaka siku hizi Anasema huyu mtu ako na spirit ya rejection. Praise the name of the living God. Na kuna watoto walidharauliwa pia na wakakataliwa, na sasa ni watu wakubwa, na walidharauliwa na wakakataliwa hata wakati walikuwa katika tumbo za mama yao. Praise the name of the living God. I had one of my friends mwenye tulikuwa tunafanya kazi na yeye, alikuja tu akaniambia, ni mwanaume, alikuja, alikuwa mpaka na jamaa mnene, eh? Alikuwa mnene lakini alikuwa mrefu, hakuwa mfupi kama mimi round. Amen. Alikuwa mnene. Alikuwa mnene alafu alikuwa pia na macho nne. Akakuja akaniambia, mimi mke wangu amenikasirisha. Nikamwambia amekasirisha namna gani? Akaniambia amenikasirisha, ananiambia bana ati nijiandae wako anaenda kupata mtoto. Akasema mimi sitaki, nimemwambia sitaki ujinga ya aina hiyo. Sitaki kitu kama hiyo. Amen. Huyo mtoto, okay, huyu mama ameambiwa hiyo maneno, lakini mtoto ameanza kudharauliwa wapi? Kwa tumbo. Huyo mtoto akizaliwa, ndio unaona anaenda mahali popote anakataliwa tu. Akipinduka huku anakataliwa. Why? Alianza rejection yake mbele. So Bible inatupatia remedy for that. Inasema ya kwamba Yesu alidharauliwa na alikataliwa. So ili huyu mtoto aweze kukua free kutokana na hiyo kudharauliwa, kutokana na hiyo kukataliwa, he must accept Jesus as the Lord and his Savior. Alafu kile ambacho kilifanyika katika Yesu, Yesu ambaye alifanyika sadaka kwa sababu ya hiyo, ile laana ambayo alichukua kabla hata hajazaliwa na hajaona jua inakatika automatically. Kwa sababu gani? Yesu aliteseka kwa kiwango cha juu cha kudharauliwa na kukataliwa with reason, kwa sababu alijua ya kwamba kuna watu watazaliwa wakataliwe, kuna watu watazaliwa wadharauliwe, but aliteseka ili sisi tukubalike. Geukia jirani yako mwambie umekubalika katika jina la Yesu. Yesu alichukua hiyo nafasi, aliteseka kwa hiyo maeneo ya kudharauliwa na kukataliwa ili mimi na wewe tukubalike. Angalia mwenzako mwambie umekubalika. Na ndio siku ya leo tunachukua hiyo roho ya rejection kama iko katikati yetu, tunaifinya na neno la Mungu, tumwambie sadaka ya kudharauliwa na kukataliwa ilitolewa kwa mateso ya Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Kama ni yako sema amen. Amen. Praise the name of the living God. So number one, alikataliwa, alidharauliwa. Mateso ya Yesu kukataliwa na kudharauliwa. Hakukataliwa tu free free. Shetani alikuwa anafikiria amefaulu kupitia kwa hiyo, lakini Mungu ndiye aliruhusu akataliwe na adharauliwe ili mimi na wewe tukubalike. Luka Cheneba, mwambie umekubalika. Mwambie umekubalika. Na ndio nataka uende utest. We are going to do it practically. Amen. Unaenda kwenyu mahali walikuwa kutoka leo, unaenda kwenyu mahali walikuwa wanakukataa. Alafu umepokea na umeelewa hii neno. Umesema kwa mateso ya Yesu Kristo nafasi yangu lazima niingie. Praise the name of the living God. Familia wakukubali, ndugu zako wakukubali, bosi yako wakukubali katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Mateso ya Yesu Kristo ya kudharauliwa na kukataliwa alitoa kama sadaka ili mimi na wewe tuweze kukubalika. Are you there? Are you getting me? So Yesu aliteseka kwa sababu gani? Ili mimi na wewe pia tuweze kukubalika. Wale ambao tulikuwa tumekataliwa tukubalike, wale ambao tulikuwa tumedharauliwa tukubalike. Amen. Hebu niangalie jirani yako mwambie umewahi kataliwa. Eh? Society inakukataa, wanakutema nje, unaandikiwa mpaka barua. Mimi nakumbuka kwa area yetu kuna jamii maeneo fulani pale waliandikiwa barua wakasema, na shamba ni yao, ilikuwa shamba ya mjomba yao. Area ikaandika barua ikasema hatuwataki kwa hii area, kusanyeni virago zenyu, changanyeni miguu zenyu, kanyaga kubwa kubwa, mtoke hii area. Na walichomoka, kukataliwa. Amen. Praise the name of the living God. Uko kwa nyumba umekaa muda mrefu, unaanza tu kuona hiyo roho ya kukataliwa inaanza kutokezea. Wapendwa, Yesu alilipia hiyo sadaka. Praise the name of the living God. Aliteseka, alidharauliwa ili mimi na wewe tuweze kukubalika. Amen. Bible inasema alikuwa mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Amen. Praise the name of the living God. Alafu Bible inasema na kama mtu ambaye watu Kumficha uso wake. Amen. Watu wanakuficha uso. Bible wakati inaongelea kuficha uso, inaongelea hakuna mtu anataka kukuangalia. Wakati uko kwa mateso, kila mtu anakufichia uso. Si ndio Biblia inasema hata wakati tunaomba, Daudi anasema ya kwamba Mungu usinifiche uso wako. Kwa sababu uso wa Mungu ikikuangalia inamaanisha ya kwamba Mungu anakuangazia, anabariki maisha yako. So watu wakikufichia uso, haswa kwa biashara, kwa kilimo, ufichiwe uso, wapendwa, biashara inaanguka, hauwezi enda sawa sawa. Praise the name of the living God. Lakini Bible inasema kwa mateso ya Yesu, Yesu Kristo alichukua hiyo ili sisi tuweze kukubalika. Praise the name of the living God. Hautafichiwa uso, nasema hivyo kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu ya wale wenye wamesema amen. Yeah. Nyinyi wengine mnataka kufichiwa uso. Okay, msifichiwe uso kwa jina la Yesu.
Amen.
Praise the name of the living God. Na hii kufichiwa uso si mchezo. Amen. Imagine hata in the lowest place ambayo unastahili uhudumiwe, wanakufichia uso. Umewahi enda hata hospitali. Unajua hospitali itakuwa ikuwe place yenye kila mtu anahudumiwa haraka haraka. Lakini unaenda huko daktari ni kama hakuoni, mpaka unafanya Amen. Ba daktari mwenyewe anakuja na kuambia unafanyia nani? Ukataliwa ya kiwango ya juu. Unafichiwa uso mpaka na daktari. Alafu mwenye amekaa kando yako amekuja nyuma yako anachukuliwa. Wanakurukisha. Wewe unabaki hapo. Na wewe ni mko unamwambia daktari hauna huruma. Praise the name of the living God. Kufichiwa huu. Bible inasema alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakuna kitu mbaya kufikia kwa hiyo kiwango ya kudharauliwa mpaka uhesabiki kitu. Jamii wanapanga vitu, wao unasikianga tu walipanga. Umedharauliwa mpaka mwisho huko. Bwana asifiwe sana. Si watu wakubalike kwa jina la Yesu. Maana hiyo sadaka ilipangiliwa na Mungu kutokea kuumbwa kwa ulimwengu. Yesu amefanyika hiyo sadaka, aliteseka kwa nafasi yako ili wewe ukubalike. Nasema utakubalika. Nasema utakubalika. Narudia, utakubalika kwa jina la Yesu Kristo. Bible inasema verse number 4, hakika ameyachukua masikitiko yetu. Mateso ya Yesu Kristo, Bible inasema ya kwamba amechukua masikitiko, kupitia kwa mateso yake ameyachukua. Are we together? Ameyachukua. Kuna mtu anakuwa na masikitiko. Masikitiko siko. Kama kwa area yetu kuna mzee alitoka area, I think alikuwa anatoka Nyandarua. Akakuja ka area mahali tunaishi huku, mahali nimelelewa hapa chini. Sasa huyo mzee alikuwa analima mboga, analima vizuri zinanawiri. Lakini kwa sababu ya hali ambayo alikuwa ndani, jamaa alikuwa na mandevu, zilikuwa mrefu hivi kidogo. Kwa hali yenye alikuwa ndani, jamaa alikuwa ukimuita jina yake anasema usiniite jina yangu, niite Masumbuko. Amen. Sasa tukamuita Masumbuko na anaitika tu na ako analima Masumbuko na ikashika kabisa. Unajua hakuna kitu mbaya kama jina. Unajua jina mbaya inashikanga sana kuliko jina mzuri. Ama ni kwetu peke yake. Amen. Umewahi bandikwa jina ukiwa shule, ile jina mbaya. Wewe mwenyewe unajaribu kuikataa. The more unaikataa ndio the more wale wanaishikisha. Sasa huyu jamaa alikuwa anaitwa Masumbuko. Na yeye mwenyewe ndiye alisema mniiteka Masumbuko. So ikafikia time akaokoka, akajirealize. Ukimuita Masumbuko anakuambia nani nitakufanyia kitu ile yenye hujawahi kukufanyia. Praise the name of the living God. Lakini sasa kutoa ile jina ilikuwa ngumu. Bible inasema masikitiko yetu Yesu ameyachukua. Mnanielewa? Hii kanisa mnanielewa? Masikitiko yako imechukuliwa. So in other words, haustahili kusikitika. Amen. Ukiona masikitiko chenye shetani anafanya, he is trading out of your ignorance. Anatumia nafasi ya wewe kutokujua ndiye anakuja. But if you know the scripture, if you know the word of God, praise the name of the living God. Masikitiko ikitokea unasema amechukua masikitiko ya. Praise the name of the living God. So hastahili kukuletea kwa jina.
La Yesu Kristo. Natangaza masikitiko yote kama iko kwa hii church iondoke. Masikitiko ya mwili, masikitiko ya afya, masikitiko kwa jamii, masikitiko kwa ndoa iondoke kwa jina la Yesu. Tumelipiwa na imeshughulikiwa kwa jina la Yesu Kristo. So mateso ya Yesu Kristo inatuondolea masikitiko. So unakaa na uko thabiti. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Alafu Bible inasema pia amejitwika huzuni. Huzuni si inakujaga? Huzuni ishughulikiwe kwa kazi na mateso ya Yesu Kristo. Ilishashughulikiwa. Amen. So huzuni itakuwa iondoke. Hallelujah. Useme kama unajua ni nini inaletanga huzuni kwa maisha yetu? Most of the time ni destruction. Wakati vitu vya uharibifu zimetokea, wingu la huzuni linaanza kutanda. Umepoteza mtu wenyu, wingu linatanda, si ndio? Mzee wako ni kama anataka kukuacha, wingu la huzuni linaanza kutanda. Praise the name of the living God. Lakini Ayubu anatuonesha katika kitabu cha Job chapter number 5 verse number 24. Bible inasema ya kwamba wewe utaona uharibifu, na kitu kile ambaye itatendeka, ukiona uharibifu hautapatia uharibifu nafasi. Ukiona uharibifu utacheka. Nimesema ukiona uharibifu utacheka. Because most of the time tunaonaga uharibifu, unapiga hesabu iko inakuja kukuharibu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Job anasema wakati niliona uharibifu, you will see destruction and you will laugh. So dawa ya destruction, it is you laughing. Na Yesu alijua ya kwamba ulimwengu ambao tuko ndani ni ulimwengu ambao umejaa masikitiko, ulimwengu ambao umejaa huzuni. Praise the name of the living God. Haustahili kutravel mbali ndio uweze kukutana na huzuni. Amen. Hata wewe mtu mwenye amekaa kando yako ukimwangalia unaweza huzunika. So Yesu alikuja kushughulikia kitu inaitwa huzuni. Bible inasema ya kwamba alichukua huzuni zetu. Come on somebody. Hallelujah. In fact si kuchukua, amejitwika. Yaani in other word ameng'oa kwako akavaa. Amen. Naomba siku ya leo ing'olewe, huzuni ing'olewe kwa ndoa yako, kwa watoto wako, kwa maisha yako. Watu wamepeleka huzuni mpaka kwa biashara, mpaka biashara inakataa. Praise the name of the living God. Alijitwika huzuni zetu. Amen. Praise the name of the living God. Na natangaza siku ya leo huzuni inachomoka, inachomoka, inachomoka kwa jina la Yesu. Hallelujah. Verse number 5, mateso ya Yesu Kristo. Bible inasema one of it pia alijeruhiwa kwa makosa yetu. Amen. Hallelujah. Wangapi wamekosa hii wiki? Ona watakatifu. Ona watakatifu. Watakatifu, Bwana asifiwe. Amen. Wajua hata kuna kama wazo kaliingia tu kwa mawazo yako kalikukosesha. Amen. Ile tu design hata sometimes unafikiria wewe mwenye amekaa kando yako, wacha hata mbali, hata hapa ndani tu. Umeangalia mama fulani ile design ametengeneza nywele, kuna kakitu ukasikia ndani. Amen. Imeshakukosesha. Amen. Hii wiki umeongelesha watu wengi, umewaongeleshaje? Kuna maneno yenye uliongea ambayo haukufaa. Kuna mawazo iliingia kwa mawazo yako ambayo haikufaa. Na ndio unaona wana wa Israeli kila mwaka walikuwa wanachukua ng'ombe, walikuwa wanachukua kondoo, wanaenda kwa priest ili waoshewe dhambi zao. Praise the name of the living God. Na Mungu akaangalia akasema, po, hiyo sadaka imenichosha. Because damu ya ng'ombe ilikuwa inamwagwa, mafuta inateketezwa kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu. Ndio Yesu akasema ya kwamba damu ya ng'ombe na kondoo haiwezi ikaosha dhambi. Bible inasema Mungu akaanza kuandaa na akaandaa Yesu Kristo ili akuje achukue nafasi ya ng'ombe na kondoo. Na ndio Yesu anaitwa mwana-kondoo wa Mungu Baba, aondoae dhambi za ulimwengu. Praise the name of the living God. Bible inasema ya kwamba ameondoa, alijeruhiwa kwa makosa yetu. So kwa church kuna watu wengi wamekosea. Nataka nikuambie, Utofauti wetu sisi ambao tumeokoka na tumempokea Yesu Kristo, tumemwamini Yesu, Yesu anatufunika, anafunika ile dhambi ambayo tuko nayo. Kando na ule mtu mwenye hajampokea Yesu Kristo kule nje. Yule mtu ambaye hajampokea Yesu Kristo kule nje, amen. Ule mtu Mungu akimwangalia anaona dhambi zake, anamhesabia dhambi. Lakini mtu yoyote ambaye anamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kama vile wewe umempokea Yesu, na kama hujampokea tutakupatia nafasi ya kumwamini huyo Yesu, maana yeye ndiyo sadaka ya makosa yetu. Amen. Praise the name of the living God. I want to ask us a question as we proceed. Amen. Hallelujah. Si huwa tunafanya dhambi? Eh? Tunafanyaga dhambi. Na ndio John the Apostle of Love anasema ya kwamba mtu yoyote mwenye anasema hana dhambi anamfanya Mungu kuwa, come on, come on, come on, let's talk. Anamfanya Mungu kuwa. So hakuna mtu mwenye anaweza kujitakasa kwa kiwango chake afae mbele za Mungu. So ilibidi Yesu atolewe, achukue hiyo nafasi ya akajeruhiwa kwa makosa yetu. So ili uweze kusimama mbele za Mungu, na ndio huwa napenda kuwauliza hii swali. Tufike kwa ile kiwango ya kuwekwa mbele za Mungu, si ndio? Assume Mungu ameketi katika hii kiti chake cha enzi, and then wewe uko hapo na bishop wako hapo na pastor wako hapo. Alafu Mungu awaulize swali, ama malaika. Unajua Mungu anatumia pia malaika. Ambie malaika, uliza hawa majamaa ni nini itawa qualify wao kukuja hii upande. Akuoneshe hell na akuoneshe uzima wa milele. Alafu akuulize wewe utajibu namna gani? Amen. Utasema ulitoa sana. Bwana, nilitoa sana, I qualify to enter in the kingdom of God. Na si unajua kutoa hujatoa vile itakiwa. Okay, mnatoanga vizuri kabisa eh? Umewahi kula fungu la 10? Okay, wache niwache kusema umewahi kula. Umewahi kunywa fungu la 10? Praise the name of the living God. Kuna wakati hujatekeleza vile inatakiwa. So in other words, sadaka zako ziwezi kukuingiza mbele za Mungu. Si ndio? Haya, unaweza sema Mungu, niliishi vizuri kwa utakatifu, nilitembea vizuri. Lakini unajua kuna wakati kuna kitu uliona ikakuchafua. Si ndio? Matendo yetu hayawezi kutuingiza kwa Mungu. Japo imani yetu inaambatana na matendo mema. Si ndio? Lakini hiyo haiwezi kutuingiza kwa Mungu. So our confidence is not in ourselves. Our confidence is in the sacrifice that Jesus has offered himself for us. So kile kinatuqualify kusimama mbele za Mungu si vitu zenye tumefanya, ni hiyo nafasi yenye Yesu ametupatia. Akachukua, akachukuliwa, akajeruhiwa kwa makosa yetu. Geukia jirani yako mwambie makosa yako imelipiwa.
Makosa yako imelipiwa.
Hallelujah. So kuna mtu anauliza swali anasema, sasa kumbe naweza endelea kutenda dhambi tu. Yesu ameshalipa. Itakiwa hivyo kweli? Amen. Bible inasema ya kwamba atakaye vumilia mpaka mwisho, huyo ndiye ataokoka. So inamaanisha ya kwamba kuna kazi. Roho Mtakatifu, Bible inasema ya kwamba we should work out our salvation with fear and trembling. Lazima tufanyie wokovu wetu kazi kwa kuogopa na kutetemeka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ni nini yenye inatusaidia kuweza kutembea katika utakatifu? Ni kugundua ya kwamba Yesu alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu. Hebu onyesha mtu kidole, mwambie ile kitu yenye shetani anakugongaga naye leo iyeyuke kwa jina la Yesu. Kuna watu hapa hata tunasema inua mkono, anainua hivi mkono alafu hiyo kitu inapita juu na anaiteremsha. Amen. Unainua mkono hivi unakumbuka vile ulisengenya mama fulani. Woo. Unainua hivi mkono unakumbuka jana kuna mahali ulikuwa. Woo. Amen. Lakini kile kitatusaidia kuingia na kukutana na Mungu, it is what Jesus has done for us. Okay, ninapoendelea kumalizia, nakumbuka kuna one of wazee fulani pia kwa area yetu. Jamaa alikuwa ni kama alikuwa na scandal yenye alifanya yeye mwenyewe alikuwa anajua. Wakati tulimwendea Kumuhubiria, akatupatia watoto wake, akatupatia mke wake. Na mke wake na watoto wake wakakuwa vizuri. Lakini yeye alikuwa anatuambia hii statement. Alikuwa anasema, "Pastor, mimi Mungu hawezi kunisamehe." Tunamwambia, "Bana, hakuna kitu yenye Mungu hawezi samehe." Ati, "Pastor, unanijua. Mimi nimekupatia watoto, nimekupatia mke wako, mimi Mungu hawezi kunisamehe." So ni nini yenye ilikuwa inatendeka na huyo jamaa? Alikuwa anajitrust sana. Alikuwa anajiaminia sana. Na hiyo ndio kitu inaitwa, it is called self destruction. You destroy yourself by being confident of yourself. But if you trust in what Jesus has done, makosa yako yameondolewa. Hakuna makosa yenye haiwezi ikasamehewa na Yesu Kristo. Are you there? Kwa sababu gani? Mateso yake mmoja alijeruhiwa kwa makosa ye. So hata shetani akikutokezea na kwambia hakuna mahali unaenda, hakuna kitu, hata ukiinua mikono yako Mungu akubali sadaka yako, unamwambia alijeruhiwa kwa makosa. Kama mnakaaje wapendwa? You are not excited about that? Ama mko na ujasiri na nyinyi wenyewe? Na unajua hakuna kitu mbaya kama kukuwa na ujasiri na wewe mwenyewe. Kama kule jamaa ambaye alikuwa tajiri, alikuwa na ghorofa mrefu na alikuwa pia profesa. Amen. Alikuwa na ujasiri ya yeye mwenyewe. Such that hata mambo ya Mungu hataki. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja ile ghorofa tetemeko ikatokezea ikawafunikia chini. Akakaa huko siku 3 wakiokolewa. Mke wake hakukuwa ndani, lawyer wake hakukuwa ndani, profesa ndiye alikuwa huko chini ya ile building. Wakati walifanya ile kuokoa, wakatoa zile vitu, wakampata jamaa ni kama ako katika ile hali yake ile, si unajua amekaa siku 3 njaa huko ndani, anatetemeka, amekwisha, hata sauti hakuna. Number one, walipomtoa wakamexecute, wakamtoa kutoka kule ndani wakamuokoa. Walimevacuate, si ndio? Praise God. What happens? Wakauliza bibi yake, na huyu jamaa siku 3 building imemwangukia huko ndani. Ni nini imefanyika? Ni nini inaweza kuwa imefanyika na huyu mzee? Mama akasema mzee wangu anakuanga na confidence na higher instinct. Praise God. Anakuanga na kitu kingine, attitude yake inakuanga inaweza hata ukuta ikimwangukia huko ndani, anaweza kaa huko ndani siku nyingi. Praise God. Jamaa akapewa chakula akakula, hakukuwa na majeraha, ile ukuta ilianguka ni kama ikapreserve yeye. Wakamuuliza ni nini? It's because I'm a man who has a higher attitude within me, very confident man. I'm very, very much, ninaweza kuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ilikuwa inasumbua huyo jamaa? Bwana asifiwe. Haoni Mungu. Na najua kuna watu wengi wako hivyo. Ona, imagine hii ukuta ianguke, wengine wafinywe, wewe peke yako ubaki. Alafu nasema ni higher instinct na kuanga naye. Inaweza kaa hata kwa ukuta ndani kama siku 4 siku 5. Praise the name of the living God. Sio kiburi iondoke ndani yetu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ni nani alimsaidia? Hata kama haoni ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu wana ujasiri ya wao wenyewe, lakini hiyo ujasiri pale mbele itawaletea destruction. Tunatakiwa tugundue ya kwamba Yesu alijeruhiwa kwa makosa yetu. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Alafu Bible inasema pia alichubuliwa kwa maovu yetu. Walimtoboa kwa ajili ya maovu yetu. Alafu Bible inasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi, kwa kupigwa kwake sisi, kwa kupigwa kwake sisi, hii kanisa, kwa kupigwa kwake sisi. Praise the name of the living God. Sasa hata saa hii naweza kukupatia ruhusa, unaweza provoke, uambie ugonjwa, pressure toka ndani yangu, ugonjwa ya sukari toka ndani yangu. Unaweza ambia vidonda za tumbo toka ndani yangu. Unaweza ambia hiyo ugonjwa yenye inakusumbua hiyo, unaweza iambia out in my life. Why? Because kwa kupigwa kwake.
Come on. Kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake. So tunatumia hiyo neno kutangaza afya kwa maisha yenu, amani kwa maisha yenu, watoto wenu wawe na afya, miili yenu iwe na afya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So mateso moja ya Yesu Kristo pia ni hiyo ya alipewa adhabu kali, akapigwa mijeledi. Bible inasema ya kwamba aliwekelewa mijeledi. I was describing to you hiyo mijeledi vile zilikuwa. Ilikuwa kishunge kimoja hivi kama nyaunyo, alafu mbele ya hiyo vishunge ilikuwa na vishunge saba mbele. Alafu hiyo vishunge saba ilikuwa imewekewa mahook, mandoano. Wakichapa Yesu hivi, wakiamsha inaanguka na nyama. Wakimchapa, na walimchapa 39 strokes. Viboko 30 na ngapi? Na unajua hiyo wakati walikuwa wanasema ukipigwa, wakikupigwa, Warumi ndio walikuwa wanatocha watu. The Roman Empire ndio walikuwa wanatawala. Walikuwa wanajua wakikupiga hivyo hakuna vile utatoka hapo upone. So Yesu akachapwa, lakini kile hawakujua katika hiyo mapigo, Isaya alikuwa ametabiri ya kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo sisi tumepona. Come on, lift up your hand alafu mwambie Yesu asante kwa kupigwa kwako. Mimi nimepona. Inua hiyo sauti vizuri, sema asante Yesu kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Haleluya. So shetani asikuletee manuksi ya ugonjwa, unamwambia tembeza vitu zako huko mbali. Na ndio Mungu aliambia Waisraeli magonjwa ya Wamisri haitawakaribia. Haleluya. Kwa Isaya hiyo hiyo Biblia inasema tena hakutakuwa na mgonjwa katikati yenu. Praise the name of the living God. Natangaza neno la Mungu kwa maisha yetu, afya timilifu, afya teletele kwa jina la Yesu Kristo. Amen. I enforce health in your life. Kama kungekuwa shindani ya kukudunga upone, ninawadunga siku ya leo kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Praise the name of the living God.